Lengo la kumuona mtoto ili mtoto aelewe mazingira yake, mtoto arudi kunako masomo na mtaala wake. Basi ZAYADESA imesimama na hatimaye leo tuko hapa kupitia program za ECO na tunajifunza. Tumeona mambo mengi kupitia maonyesho na matendo ambayo vijana wetu wameonyesha kule, yote yanaakisi mitaala yetu, na hasa kwa sasa kwa ngazi ya msingi tumekwenda kureview curriculum yetu na imekuja zaidi kunako competence based curriculum na inashirikisha wanafunzi zaidi kunako matendo ama inajihusisha zaidi na matendo darasani. Kwa hiyo kupitia program hii inaonyesha wazi kabisa serikali ilifanya uamuzi mzuri, lakini na wanafunzi nao watakuja kutoa vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaendelea navyo. Umuhimu wa siku hii ni mkubwa sana kwa sababu haulengi tu waliomo humu ndani, unalenga jamii yote inayotuzunguka kwenye Zanzibar hii, tuliopo Unguja na walioko Pemba, kwa sababu sote ni serikali moja ambayo tunakwenda kuhakikisha masomo kwa watoto ya ubunifu, thinking capacity za watoto, walimu namna wanavyotoa direction na wanafunzi wakaweza kuchukua na wakaweza kuyafanyia kazi ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba kuienzi siku hii na kuendelea kuikumbuka kila muda ambapo unafika kutafuta activities tofauti kuzifanya ili wanafunzi wasizubae na badala yake waweze kuendelea wao na wengine ambao wako huko.
Shughuli yetu ya leo, malengo yetu makuu hasa katika programu yetu hii ya kimataifa ni kuwaleta wanafunzi kwa pamoja katika kuonyesha kwa vitendo namna wanavyotumia mtaala wa skuli na wanavyoutumia katika uhalisia wa kimazingira. Maonyesho haya ni msingi ya ubunifu wa wanafunzi katika kuhakikisha wanapewa ile elimu quality of education, yani quality education. Lakini pia tumeona namna gani wanafunzi uelewa wao katika masuala mazima ya kufahamu elimu kwa maendeleo endelevu. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa ya kuona namna ya wanafunzi wanavyo apply ile knowledge yao katika uhalisia wa kimazingira na wanavyokuwa wabunifu katika masuala ya kisayansi, lakini pia katika masuala ya kimazingira kwa ujumla. Kwa hivyo tuwashukuru pia skuli zote zilizokuja kupitia katika programu hii, lakini pia tunashukuru serikali na hasa pia wafadhili wetu ubalozi wa Ireland kwa kuweza kutuwezesha kuweza kufanya shughuli yetu hii na kuweza kufanya kwa mafanikio makubwa. Kwa upande wa walimu, nafikiri waendeleze hizi jitihada, kwa sababu bila walimu hatuwezi kufanya programu hizi. Lakini pia kwa upande wa jamii pia tuweze kuwapa support watoto wetu ambao wana vipaji mbalimbali vya kielimu, lakini pia vya ubunifu wa kimasuala ya kimazingira na pia masuala ya kisayansi kwa ujumla, kwa sababu mwisho mwisho tunalenga yale malengo 17 ya dunia kwa elimu kwa maendeleo endelevu ifikapo 2030.
Leo tulikuwa tuna maonesho ya Eco katika skuli mbalimbali. Hivyo tumeona maonesho mingi ya wanafunzi ambayo yameonesha akili ambazo zinatumika kwa walimu juu ya wanafunzi wao kwa kuwafanyia mazoezi ya elimu hiyo. Hivyo basi wanafunzi wamejitahidi sana katika kutumia uwezo na akili zao katika kutengeneza vitu mbalimbali kama vile katika kutengeneza project za Waterfall 410, katika kutengeneza detector mbalimbali kwa ajili ya watu wenye matumizi ya aina mbalimbali. Wito wangu kwa jamii ambao hawapo katika maeneo hayo au katika klabu hizo, wanatakiwa wajiunge ili kushirikiana nasi katika kuendeleza mbele taifa letu na kuweka maadhimisho imara ili mataifa mengine na watu binafsi ambao hawapo katika maonesho hayo waweze kuhudhuria zaidi.